Wengi sasa wanaelekea kuzimu na mwisho moto wa milele. Na waona Wakristo wengi sasa wanaelekea kuzimu. Naona wachungaji wengi sasa wanaelekea kuzimu na mwisho moto wa milele. Naona sasa hali sio nzuri. Dalili inaonyesha wale waliokuwa moto zamani wamepoa. Wahubiri wa zamani waliokuwa imara wamepoa. Watu wanatamani kuwa maaskofu, hawatamani kuwa maaskofu kwa ajili ya kuifia Injili, kwa ajili ya kutafuta mali na pesa. Kwa sababu hiyo maaskofu wengi sasa wanaelekea kuzimu. Wachungaji wengi sasa wanaelekea kuzimu. Wako mitume ambao wamejianzia wenyewe kwa mitume kwa ajili ya kutafuta pesa, sio kuifia imani. Manabii wa uongo wanaelekea kuzimu na mwisho moto wa milele. Wanakwenda kuzimu na mwisho moto wa milele. Makundi makubwa sasa yanakwenda kwa kasi, na washirika makanisani wengi sasa nawaona wanaelekea kuzimu, wanapunguza mwendo. Walikuwa na bidii, wanapunguza mwendo, wanapanga kurudi nyuma. Wakristo waliokuwa wanachemka wameacha dhambi, sasa wanapanga kurudi nyuma, wanaelekea kuzimu na mwisho moto wa milele. Sasa wanapanga. Wachemkaji wa zamani walikuwa wanakuja wanakimbia ibadani, wanalala wanasoma Biblia. Sasa wamegeuka, hawasomi Biblia, wanacheza na simu usiku na mchana. Sasa maandiko yanatimia kama ilivyoandikwa, wanaokwenda mbinguni ni wachache. Inazidi kutimia sasa. Mathayo sura ya 7 mstari wa 13.
Biblia inasema, Mathayo 7 mstari wa 13, Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo potevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waingiao ni wachache.
Wanaoingia kwa njia hii ni wachache, wanazidi kupungua. Mnaona Wakristo wengi sasa duniani wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wanazidi kuingia kwenye ubaya. Wameamua kuchagua njia ya kuelekea kuzimu na mwisho moto wa milele. Kwenye makanisa makubwa sana wamejaa wazinzi na wachawi humomo, na wachungaji wanaona hawakemei, maaskofu wanayaona mauchafu yaliyo ndani ya makanisa, wanabaki wanaangalia, kwa sababu wale maaskofu wanaelekea kuzimu na mwisho moto wa milele. Mungu haangalii kwamba ni askofu, Mungu haangalii cheo cha mchungaji, Mungu anaangalia watakatifu. Anachoangalia watakatifu. Sasa watakatifu wanapungua, wenye mwendo mzuri wanapungua, sasa wanapungua. Yako makundi makubwa, hata watawala, wafalume na maraisi saizi wanakimbilia makanisani. Naona wafalume, maraisi wanakimbilia makanisani na misikitini, swala tano, huku wanaiba mali ya serikali, wanakimbilia kuzimu hao wote, na mwisho moto wa milele. Wanaiba mali ya nchi huku wanaingia makanisani, na wakifa ibada za nguvu, misa za nguvu, kwamba Mungu awaweke mahali pema peponi, awaweke mahali pema peponi. Wezi hawatawekwa. Mungu ana msimamo wake, hawatawekwa, hawawekwi.
Hakuna rais mwizi atakayeingia mbinguni, wala waziri mwizi, wala mkuu yeyote mwizi atakayeingia mbinguni, hayupo. Wanaelekea kuzimu kwenye moto wa milele. Hey, kanisa, tuombe sana, tuombe. Wale waombaji wachache mliobakia, njoni mniunge mkono, tuendelee kumwomba Mungu. Hali sio nzuri, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Sasa kuzimu ni wapi? Kuzimu ni wapi? Hebu tujaribu kuangalia katika baadhi ya maandiko, kuzimu ni wapi? Tuangalie. Hebu anza kuangalia, tuanze na hili andiko, Ufunuo wa Yohana, maandiko yanayotaja kuzimu, sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 10, tuangalie pale. Haya, msomaji yule.
Nitasoma Ufunuo Yohana sura 20 mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie.
Ndio.
Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huu ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu naye aliye na sehemu katika ufunuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wakuwa na wa Kristo, nao watawatawala pamoja naye katika hiyo miaka 1000. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita. Hao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Amen. Kuzimu ni wapi? Kuzimu ni wapi? Mpaka sasa hivi moto wa milele haujaanza kazi bado. Watu wanatupwa kuzimu. Kuzimu ni wapi? Kuzimu katika mawazo ya wanadamu ni kama chini hivi. Lakini je, ni chini? Ni wapi kuzimu? Kuzimu ni wapi? Biblia inaonyesha sio huku chini, sio kwamba labda tukichimba shimo kwenda chini tatokelea kuzimu. Hapana. Kuzimu ina maana ni sehemu iliyoandaliwa, ni sehemu iliyo kwa ajili ya roho za watu. Lakini wakati wa Yesu alisema kule kuzimu kumegawanyika. Kuna sehemu ya watu wafu watakatifu na kuna sehemu ya wenye dhambi. Alionyesha namna hiyo. Ni ulimwengu fulani wa mapumziko ya muda, ni mambo ya roho, ni sehemu ya kiroho, ni sehemu ya kiroho, ni sehemu ya kiroho. Ina maana hivi ya kwamba mtu akifa anashuka kwenda kuzimu.
Anashuka, anashuka wapi? Ina maana anashuka, anashuka ni kama kwenye shimo, ni kama shimo la kiroho, ni kama shimo la kiroho ambalo limetenganishwa. Kuzimu ni wapi? Hebu tuangalie kuzimu. Kuna kuzimu sehemu ya waovu. Sasa saa hizi makundi makubwa ya Wakristo wanaelekea kuzimu, sehemu ya waovu. Maana Ukristo unapoteza nguvu. Kwa nini Ukristo unapoteza nguvu? Unapoteza nguvu kwa sababu wako wachungaji ambao wamejiingiza. Kuna wachungaji ambao hawajawekwa na Mungu. Wapo. Maana pale kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, Mungu ndiye anayeweka wachungaji. Kuna wachungaji ambao hawajawekwa na Mungu. Wachungaji wote ambao hawajawekwa na Mungu wamo safarini kwenda kuzimu. Hebu angalia Waefeso 4:11.
Tasoma Waefeso 4 mstari wa 11, Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Na kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Sasa hawa wachungaji hawa wenye tabia mbaya, hawa mitume wenye tabia mbaya wanatoka wapi? Hawa ni watu ambao ni makundi ya watu ambao hawakuwekwa na Mungu. Ni mitume ambao wamo safarini kwenda kuzimu. Wachungaji ambao hawajawekwa na Mungu ni wachungaji ambao wamo safarini kwenda kuzimu. Maaskofu, watu wanagombea kuwa askofu. Ukiona mtu anagombea kuwa askofu, kwa nini anagombea? Hawa wanaogombea wawe maaskofu ni watu ambao wamo safarini kwenda kuzimu. Ndio mtaziona kazi zao, mtaziona. Maana inasema Biblia, mtawatambua kwa matunda yao. Kanisa, tumuombe Mungu sana, ni kufa na kupona. Wako manabii ambao sasa wanatabiri vitu wala havieleweki, ni uongo tu, kutaka pesa, ni waaguzi. Hawa manabii hawa mnaowasikia ni waganga wa kienyeji, wanakwenda wanawaagua watu. Hawa wote wamo safarini kwenda kuzimu. Hawa wanawadanganya watu, wamo safarini kwenda kuzimu. Hebu tuangalie andiko lingine. Hebu angalia hapa sehemu hii. Andiko hili huwa siachi kulisahau. Andiko hili alisoma mchungaji ibada ya asubuhi saa 3, nilikuwa pale New York, Amerika. Huwa sisahau. Alisoma andiko hili asubuhi Jumapili saa 3 pale Marekani. Niko pale. Ufunuo sura ya 9. Alisoma andiko hili. Ili andiko alisoma. Sura ya 9 mstari wa 9. Mstari wa 9. Kuanzia pale wa 10 mpaka 11.
Amina. Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 10, Biblia inasema, nao wana mikia kama ya nge na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu. Miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu, jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolioni.
Hapo umeona inatajwa kuzimu. Rudia tena. Hapa tunaangalia kuzimu ni wapi. Hapa unaona inatajwa kuzimu. Anza tena. Hey.
Sura ya 9 mstari wa 10, Biblia inasema, nao wana mikia kama ya nge na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu. Miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu, jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolioni.
Ndio. Bwana asifiwe. Akasema huyo mchungaji, Akasema naye siku ile aliposoma hili andiko, siku aliposoma hili andiko ndio siku ambapo Osama alipiga majengo kule Marekani. Mimi nasikiliza na mchungaji anasoma, namsikiliza, unamwangalia ili andiko, wasahau. Naona sasa hawa malaika wa kuzimu, malaika ni wajumbe, wajumbe wa kuzimu. Kuzimu ni wapi? Kuzimu ni wapi? Ni wapi? Kuzimu ni kama shimo, ila ni la kiroho, mahali ambako zinasukumiziwa roho za wafu. Lakini kuna utengano. Kuna wafu ambao wanakuwa watakatifu, wao wanakuwa upande mwingine, na wale wenye dhambi nao wanakuwa upande mwingine. Jambo hili. Lakini sasa kuna malaika wa kuzimu nao ambao hawa ambao wamesukumiziwa, ni wajumbe, ni malaika ambao wamesukumiziwa kwenye hilo shimo, wako kule. Sasa hawa akaona wanatoka kwenye shimo, wanatoka. Aliona wanatoka. Hebu rudia tena kusoma mstari wa 9, tuangalie vizuri hapo.
Tasoma Ufunuo Yohana sura ya 9 mstari wa 9. Biblia inasema, nao walikuwa na dilii kifuani kama dilii za chuma.
Hebu anza nyuma kidogo. Tuanze nyuma. Mstari wa ngapi? Tuanzie nyuma kidogo. Wangapi? Wangapi?
Tungeanza wa kwanza.
Hebu tuanze.
Ufunuo Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza, Biblia inasema, malaika watano wakapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Ufunguo wa shimo la kuzimu. Mnaona kuna ili ni shimo. Hasa ili shimo liko wapi? Je, liko hapa duniani? Tukichimba hapa duniani, je, ndio shimo? Hilo shimo ni shimo katika ulimwengu wa roho. Unaliona hilo shimo la kuzimu. Endelea kusoma sasa.
Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Niwaambie hivi, ndani ya kanisa hapa yawezekana kuna watu ambao hawana muhuri ya Mungu. Utaona ye mambo ya Mungu kwake ni kama mchezo, hajali. Wasiojali mambo ya Mungu ni watu wanaoelekea kuzimu. Hawa wasiojali. Maana umeona ile andiko, wanaoiona njia ni wachache. Hao wachache wanapambana. Ndio maana mimi ndugu yenu katika Bwana nawaambia, tangu siku nilipookoka ni muoga kweli. Nakimbia kwenda katika nyumba ya Bwana. Mimi ni muoga sana tangu nilipookoka. Mi Yesu nimemjua, Yesu nimemuelewa hasa, nimemtambua Yesu, sio mchezo. Namuogopa Yesu mnavyoniona. Nakimbia. Utaona ndani ya kanisa wale wote ambao hawajalijali mambo ya Mungu ni watu wanaoelekea kuzimu. Wewe na fichama ndani ya makanisa wako leo walokole ambao wamejificha kwenye makanisa ya wokovu, hawana sifa ya kuokoka. Hawa wanaelekea kwenye shimo la kuzimu, wanaelekea na mwisho moto wa milele. Hao wote, na hao wote wanatiwa moyo, kuna malaika yuko nyuma yao. Wale wanaoenda kuzimu, kuna malaika yuko pamoja nao. Wanakuwa na ujasiri. Ukiwauliza, vipi, mbona kwenye ibada siku hizi huji? Wanakuwa na sababu za kujitetea. Tokana wanatiwa moyo na malaika wa kuzimu, na wanakazana yale mambo ya hovyo ndio ambayo wanashika yale.
Wengine waimbaji wa kimataifa wako hapa Tanzania na sehemu zingine, wanaimba kweli, wana maisha machafu kuliko hawa wote. Wanaelekea kwenye shimo la kuzimu. Na baadhi yao nyimbo zao mnashinda mnazipiga, mnapiga nyimbo zao, lakini hao ni watu ambao wanaelekea kwenye shimo la kuzimu na mwisho wake moto wa milele. Hey, iangalie mambo haya. Yako makundi sasa, ni makundi makubwa. Makundi sasa yanayokwenda kuzimu ni makubwa mno, hasa kipindi hiki ni makubwa. Kipindi hiki yale makundi yanayoelekea kuzimu yamekuwa makubwa mno, yamekuwa makubwa. Maana mimi nakumbuka tulivyoanza, nakumbuka. Naona wokovu tulivyoanza na sasa, naona wa sasa hapana. Wengine nakuja ibada moja kwa mwezi, wengine moja kwa mwaka. Wanafanya wanavyotaka. Watu wengi zaidi wanakuwa wanasherehekea Christmas, sikukuu za Kikristo na Pasaka, wanasherehekea, wanajipongeza. Sio kwamba wanamwabudu Mungu, sio kwamba wanamshukuru Mungu. Maana kama wanamshukuru Mungu, watamshukuruje Mungu pamoja na ulevi, pamoja na ukahaba? Watamshukuruje Mungu pamoja na mabaya yale yanayosherehekea Christmas pamoja na ulevi? Ni makundi yanayoelekea kuzimu, kwenye shimo la kuzimu na baadaye moto wa milele. Leo hivi mnaona kukiwa pengine kuna harusi, siku ya harusi watu wanakesha kwenye harusi, na waonya ma MC wanaoendesha ma MC ambao wanaendesha zile sherehe za harusi mpaka usiku wa manane. Kwenye ibada hawapo. Ibada ya harusi baada ya kumalizika kwa siku moja inaisha kwa siku mbili, anabaki anapambilizia maneno. Na waonya ma MC ambao wanaendesha sherehe mpaka usiku wa manane, mpaka majogoo, ni watu ambao wanaelekea kuzimu. Haiwezekani. Harusi ni siku hii, ni siku hii, ni siku hii, na watu wanadumu mpaka alfajiri, mpaka kuna kucha, wanaendelea. Na ni Wakristo wanaendelea kwenye mkesha. Kwenye harusi hawasinzii, kwenye mkesha. Kwa nini kule hawasinzii? Kwa sababu kule yuko malaika wa kuzimu. Kule kuna malaika wa kuzimu, ndio maana hawasinzii. Kwenye ibada wanalala, kwenye mkesha wanalala, kusoma Biblia wanalala, kumwabudu Mungu wanalala. Kwenye mkesha wa harusi mpaka majogoo wanatiwa moyo na malaika wa kuzimu. Kanisa tumuombage Mungu. Kanisa tumulilie Mungu. Wanaokwenda mbinguni ni wachache na wamezidi kupungua. Hata maaskofu hawataenda mbinguni, maana wameingia kwenye starehe, sio kuifia imani, sio kuifia imani. Hawana mipango ya kuifia imani, hawana mipango ya kuwakomboa watu. Ndio maana mtu anagombea uaskofu, anakwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, anataka awe askofu. Kwa nini anataka awe askofu? Anahonga, anagawa pesa ili awe askofu. Kwa nini anagawa pesa ili awe askofu? Huyu anayepiga kampeni awe askofu ana malaika wa kuzimu, ana malaika wa kuzimu. Anayepiga kampeni awe askofu ana malaika wa kuzimu, na mwisho wake ni moto wa milele.
Mwisho wake ni moto wa milele. Tuangalie andiko lingine hili. Yuda sura ya kwanza, ni sura moja hiyo, mstari wa 6. Yuda 1:6. Tuangalie hapo. Tuangalie kuzimu. Yuda 1:6, karibu na Ufunuo hapo.
Nitasoma Yuda 1 mstari wa 6, Biblia inasema, na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, wakaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili.
Basi. Naona? Kwa hiyo malaika wale ambao hawakulinda enzi yao, ambao hawakusimama pamoja na Mungu, Mungu amewafungia kwenye shimo. Kuna shimo, kuzimu ni shimo. Ili shimo liko wapi? Ili shimo. Je, tukichimba sana kwenda chini, je ndio tutatokea huko? Shimo. Hilo shimo ni shimo limewekwa kwa roho. Kuna mambo mengine ya kiroho. Kwa mfano mbinguni. Mbinguni kupo kwa roho. Mbingu ipo. Sasa mara nyingine wale ambao wamepaa mbinguni wameonekana wanakwenda kwa juu, basi wamepotelea. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa anapaa kwenda mbinguni aliinuka hivi akaanza kwenda hivi, wakawa wanamwangalia mpaka wingu likampokea akapotelea. Akapotelea. Sasa je, ni huko? Wale ambao mmewahi kupanda ndege, inawezekana umefika juu sana. Mimi nilipokuwa kwenye ndege nilikuwa naangalia sana. Napenda kukaa dirishani naangalia. Lakini kila nilivyoangalia hiyo blue imebaki inaendelea. Na chini tena nikashangaa pamekuwa blue na kwenyewe. Kuna vindege vidogo vidogo hivi, nimewahi kupanda kandege kingine kadogo sana kwa watu watano. Tukapita tu chini chini tu hapa, hata chini unaangalia. Kanapita mawingu, kanapita chini ya mawingu. Haya mawingu meupe ni maji. Mnapoona mawingu ya meupe ni maji. Basi mimi nilipanda na rubani, tulikuwa tumekaa na rubani mmoja kwenye ndege. Yeye, mimi nimekaa hapa kushoto, yeye amekaa hapa kulia. Tupo wawili kwenye ndege. Kandege kadogo. Tulikuwa tunakwenda hivi, ikaonekana mbele kuna wingu. Basi akagusa button akapanda juu. Ile wingu tukalipita kwa chini. Au maana anagusa, tunashuka chini, wingu tunalipita kwa sina kwa chini. Ama mawingu meupe ni maji. Yako tu hapa wala sio mbali. Ni maji ya mvua hayo. Bwana asifiwe. Sasa mbinguni ni wapi? Ni ulimwengu wa rohoni. Ili uingie mbinguni unaingia kwa roho. Si unajiingilia tu, hamna. Kila siku kuna ibada nyingi za ajabu. Mungu weka mahali pema peponi. Aweke wapi? Wachawi. Viongozi wachawi wana majini, waende wapi? Wanakwenda kwenye shimo la kuzimu. Hawa shimo la kuzimu. Luka sura ile ya 16, tuangalie pale. Luka 16 mstari wa 19 mpaka 31. Luka 19, 16. Luka 16 mstari wa 19.
Tasoma Luka 16 mstari wa 19, Biblia inasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa kwa malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, Ee Baba Ibrahim, nihurumie. Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, nao wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishiwa kwa mtu akifufuka katika wafu.
Bwana asifiwe. Unaona hawa wawili walipokufa walikwenda kuzimu. Hapa panaonyesha hawa wanaokufa wanashuka wanakwenda kuzimu. Wanakwenda, kuna shimo limeandaliwa, ni shimo la kiroho, kuzimu, wanakwenda huko. Kwa hiyo kama mtu amekufa anakwenda kule. Hata kule kuna kugawanyika. Kuna wale wenye haki na wasiokuwa na haki, wanatenganishwa. Umepaona hapo? Sasa na Ibrahimu naye alikuwa amekwenda kule na yeye. Maana maandiko hapo umesoma yameonyesha. Bwana asifiwe. Huyo yule tajiri alikuwa na maringo duniani, akakuta kule kuna mateso, kuna shida, kiu ya maji. Akawa anatamani angepata hata maji ya kunywa. Akaanza kuomba maji ya kunywa. Anamuona Ibrahimu yule, anamuona, lakini katikati kulikuwa na shimo na watenganisha. Mara mnapotoka duniani kuna kutenganishwa. Watakatifu wanatenganishwa na wenye dhambi. Watakatifu ni wachache. Jamani, kazaneni, tuchangamke. Nawaambia, changamkeni, changamkeni. Wanaokwenda mbinguni ni wachache, asiwadanganye mtu. Wengi wanafikiri Mungu ni wa rehema. Wengine wanasema kwamba baada ya kufa kuna sehemu ya mapumziko, alafu tuende kuwaombea watu wanakwenda tohorani, basi ni mapumziko madogo pale, unaombewa, ukisha kufa inapigwa misa hapa duniani, hafu naondolewa. Ukishaondoka umeondoka. Ukishaona umeingia kuzimu, umeingia, umeingia. Nawaambia umeingia, umeingia. Msije mkajidanganya. Ukishaona umeondoka vibaya, umeondoka, umeondoka. Saa hizi mmeokoka, wokovu mnauchezea. Nawaambia mtaukumbuka. Mnaukumbuka. Nifuateni mimi ndugu yenu. Nawaambia nifuateni mimi ndugu yenu. Tangu nilipookoka nasonga mbele. Ndio maana kila mkija mtanikuta. Nimemjua Yesu wangu, nimemfahamu. Nifuateni mimi. Walipokuwa kule kuzimu, yule tajiri na Lazaro, tajiri akaona kuna shida kule, akamwona Ibrahimu yule, akasema, Ibrahimu, naomba umtume mtu aje angalau anidondoshie tone la maji. Akasema, mbona kati yetu kuna shimo? Haiwezekani, haiwezekani, kuna shimo refu, kuna utengano. Ukishaondoka tu kuna utengano, na mtu akisha kufa hakuna misa ya kumuondoa. Hizo misa si wanatoa tu pesa, toa pesa na mnifanyie ibada. Natoa mimi natoa shilingi 500,000, mnifanyie ibada, mfanyie ibada baba yangu aingie mbinguni. Aingie mbinguni mchawi, mbingu ya wapi? Kule ukishaingia umeingia. Yule muombaji wa kule akasema, naomba basi mimi kule duniani na ndugu zangu watano, naomba atumwe mtu huku kuzimu aende akahubiri kule duniani. Najua akihubiri kule ndugu zangu watabadilika, awajulishe hali ya mambo ya huku kwenye hili shimo, awajulishe kwamba huku sio kuzuri. Akakataliwa kwamba hapana, hata kama akitoka mtu huku kuzimu akienda kuhubiri duniani, Hawatabadilika. Hivi ninyi hapa niwaambie washirika, hakuna anayeweza kuwabadilisha. Hivi mimi mchungaji wenu nikishindwa kuwaonya na mkagoma kuonyeka, hakuna mtu anayeweza. Hakuna. Hakuna. Hakuna, hakuna. Hakuna. Hivi mimi hapa nasimama ni mjumbe wa Mungu. Nimesimama hapa kuwaonya. Kama mkishindwa kubadilika, mnakwenda kuzimu na mwisho moto wa milele. Kabisa nawaambia, hamtabadilika. Hata angetuma kule, pengine atatuma kijana fulani toka kule, toka kuzimu aje kuhubiri hapa Ipogoro. Wiki la kwanza atahubiri kwa ujasiri. Wiki la pili atachanganyikiwa na wasichana wamesuka nywele ndefu. Tayari wameshabadilika. Ndio maana Mungu hataki. Anawaka. Utashangaa magauni waliovaa magauni yenye maua na miraba miraba. Ataendelea kuhubiri tena? Ataendelea kuhubiri? Watamnunulia na soda. Tayari wasichana watamchanganya. Hawezi. Msipoyashika haya, msitegemee kuna mhubiri atakuja. Hamna. Hawezi. Hawezi. Mungu amekataa. Badilikeni. Songeni mbele. Wanaokwenda mbinguni ni wachache mno. Rudia tena Mathayo 7:13. Hey, ni wachache. Je, umo miongoni mwa wachache? We umo? Umo miongoni mwa wale wachache? Soma Mathayo 7:13.
Mathayo 7:13 Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Ndiyo.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waingiao ni wachache.
Wanaoingia ni wachache. Ndio maana mara nyingine tukija hapa kwenye mkesha, nikiona tuko wawili, wanawatia moyo. Msione mko wawili. Kwa mfano hii wiki ilikuwa sio nzuri sana. Tulikuwa wachache. Nawatia moyo, msione mko wachache. Tuko pamoja na Bwana. Nawatia moyo. Na tuko pamoja na Baba hapa. Msisikitike. Mbona tumekuja tu wawili? Mara nyingine siku nyingine watatu. Hii wiki kwenye maombi ilikuwa sio nzuri sana. Mara tunakuwa wawili. Unapoona tuko wawili ndio Mungu amependezwa na sisi. Hii safari sio mchezo, nawaambia. Sio mchezo. Wanaokwenda mbinguni ni wachache. Mmepewa taarifa. Hiyo ni taarifa ya habari kwamba changamkeni, acheni dhambi, tuliombee kanisa, tukazane, tukazane, tukazane. Hivi sasa ndio nawaambia, kuna watu wameamua kujiita manabii. Mwingine akiona hawamchagui kwa askofu, anahama dini, anataka awe askofu, anahama kanisa ili awe askofu. Sawa, amehama, lakini ni askofu ambaye yumo safarini kwenda kuzimu na mwisho moto wa milele. Maana anachofanya mbona hakionekani? Hakionekani. Nataka kazi ionekane. Kama ni mchungaji, kazi ionekane. Uchungaji wako. Kama ni shemasi, kazi ionekane. Vinginevyo acha. Acha kabisa. Unashangaa ni mchungaji anagombana kweli na mke wake mpaka wanapigana. Askofu anapigana na mke wake. Askofu huyu ni askofu wa wapi? Anapigana na mke wake. Huyo ni askofu anayekwenda kuzimu na mwisho moto wa milele. Ni mchungaji anayekwenda kuzimu na mwisho moto wa milele. Hey! Watu wa Mungu, nimesema Mungu, mbona ujumbe huu ni mgumu? Amesema ndivyo utakavyosema. Sasa mimi nafanyaje? Amesema ndivyo utakavyosema. Amesema ndivyo utakavyosema.
Waambie watu wanaokwenda mbinguni ni wachache na wanazidi kupungua. Hata leo hii watu wengi hawajafika ibadani, wamebanwa na malaika wa kuzimu, wamebanwa na ibilisi. Wale wasiofika ibadani sio kwamba wanabanwa na Roho Mtakatifu, wanabanwa na shetani. Hawajisikii, wanakosa mwamko wa kuja kanisani, wanabanwa na mapepo, wanaminywa na mashetani. Hey, watu wa Mungu, Mathayo 27 mstari wa 51. Mathayo, tunaangalia hapa Mathayo 27 51 mpaka 54.
Tasoma Mathayo 27 mstari wa 51, Biblia inasema, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Siku alipokufa Yesu alienda mpaka kuzimu, akaenda akaingia kwenye lile shimo, akaingia, akaenda akawatoa akina Ibrahimu, akina Isaka, akina Yakobo, akawatoa mle, akatoka nao, wakaonekana mpaka Yerusalemu. Wakaona, ha, jamani, huyu mbona alikufa? Hey, tumemwona fulani, tumemwona huyu. Hey, walishangaa. Wakanapita wanauingia mji mtakatifu. Umeona hapo? Umeona eh? Yesu aliingia shimoni, alienda kwenye shimo kule, alienda. Rudia tena, hawajaelewa bado hii sehemu. Rudia tena.
Mathayo 27 mstari wa 51, Biblia inasema,
Siku alipokufa Yesu, hiyo ndio siku alipokufa Yesu, mambo yaliyotokea pale Yerusalemu. Soma. Hey.
na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Hey. Hey. Ndio. Hey. Hey. Hey.
Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Hey. Hey.
Basi yule
Hawakutoka kwa siri, wale waliotoka wakawatokea watu mbalimbali. Tumetoka kwenye shimo sasa tunaingia mji mtakatifu. Wakawatokea wengi. Endelea.
akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Haleluya. Haleluya. Yesu alienda kule shimoni, kuzimu, shimoni. Ili shimo liko wapi? Ili shimo liko wapi? Lipo kwa njia ya Roho. Kwa njia ya Roho. Kuna mambo yapo kwa njia ya Roho. Kuna ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza upo kwa njia ya Roho. Upo. Hawa wachawi hawa. Wachawi ni watu ambao wao wanatembea kwenye ulimwengu wa giza. Mganga wa kienyeji yeyote duniani ni mtu wa ulimwengu wa giza. Mchawi yeyote. Mchawi yeyote. Yeyote anayeishi na majini, yeyote anayeishi na majini, rafiki wa majini, ni mtu wa ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza uko wapi? Upo. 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 Ulimwengu wa giza upo. Warohoni wao wanaelewa. Mimi naelewa tayari. Ni wapi? Naelewa. Najua. Ina maana mtu akifa, mtu anapokuwa amekufa, mtu anapokuwa amekufa kama ameuawa na wachawi, amechukuliwa, amekwenda kwenye ulimwengu wa giza. Amekwenda kule. Kwa misukule, Hawa misukule ni watu ambao wamechukuliwa, wameingizwa kwenye ulimwengu wa giza. Ina maana hawa wanaonekana kama wamekufa, lakini bado wapo. Wapo kwenye ulimwengu wa giza. Wapo kwenye ulimwengu wa giza. Wapo misukule. Wapo ulimwengu wa giza. Wamewachukua, wamezika, lakini huyo mtu wamembadilisha, kabadilishwa. Sehemu zingine, mara nilikuwa Mwanza miaka mingine, nishangaa kuna sehemu fulani kuna ng'ombe ambao wanakaa bila mchungaji, hawana mchungaji miaka yote. Nikasema, je, hawezi kuibiwa? Hawezi kuibiwa, hawezi. Akienda mtu mwingine wanamkaripia, sio kawaida, wanamfukuza. Ala, kuja kugundua kumbe wale ng'ombe wanachungwa na misukule. Kuna watu ambao wamepotezwa, wanaonekana kwamba wamekufa na makaburi yao yapo na misalaba imewekwa, kumbe wanachunga ng'ombe Usukumani, wanachunga ng'ombe Usukumani. Hii habari hata nyinyi mnaifahamu mara nyingine, huko matambiko huko wanaotambika. Kuna baadhi ya makabila mengine wanatambika kila mwaka. Kwa mfano Christmas, mtaona mabasi usafiri unakuwa wa shida, watu wanakwenda makwao, wanakwenda kutambika, wanakwenda kufanya ibada za mizimu, wanakwenda kujiunga kwenye mambo ya kwenye ulimwengu wa giza, wanaenda kuungana nao zao. Mara nyingine mimi nilikuwa nashangaa, nikaona watu wanakwenda sana Moshi, Kilimanjaro. Wachaga, nikaona kwamba bila shaka wanakwenda kumwabudu Mungu sana kule. Wakaniambia, hey, kazi kule sio mchezo kule. Kuna milango ya kuingia shimo la kuzimu kule Kilimanjaro. Wapo kule Kagera. Kagera ni hatari. Kagera hatari. Bukoba ni hatari, sio mchezo. Bukoba hatari sana. Hey, Arusha huko mote huko hatari sana. Hatari. Hatari. Watu wa ulimwengu wa giza wanaingia kwenye dunia ya giza, wakijifungia hamwezi kuwaona. Wanaingia kwa roho, wanasema sema maneno fulani, milango inafunguka, wanaingia. Wanaingia. Wamo wengine hata Iringa hapa, haya mambo yapo. Ulimwengu wa giza hata Iringa upo, unaendelea. Dar es Salaam, Zanzibar, kila mahali, everywhere yapo. Kanisa, tumuombe Mungu sana. Tukitaka tumuombe Mungu sana. Mnafundishwa na mitandao Hamtaiona mbingu ngo. Mnafundishwa na mitandao na mavazi mnakopi kwenye mitandao. Hata ukiwaonya wanabaki wanaendelea mbele, maana wao wanasikia mitandaoni. Wa kwenye mitandao ni wakina nani? Wale wanaohubiri kwenye mitandao mmewajua ni wakina nani? Mmewaelewa? Mnawafahamu? Je, njia zao je, mnazielewa? Mungu atusaidie. Mungu atuhurumie. Hebu angalia andiko hili. Hesabu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Karibu tunamaliza. Hesabu 14 1 mpaka 4.
Tasoma Hesabu 14 mstari wa kwanza. Biblia inasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri.
Wana walianza mipango, wanataka kurudi nyuma, wameamua hawataki kuendelea mbele, wameamua wanataka kurudi Misri. Ndio Wakristo wa sasa wameamua kurudi Misri. Ndio maana tabia zao hazimpendezi Mungu, wanapenda maisha machafu ya michanganyiko. Unaporudi nyuma unalaaniwa. Mungu sio mchezo, mnalaaniwa. Wasiotaka kumfuata Mungu wanalaaniwa. Mnalaaniwa. Fungua Kumbukumbu la Torati. Wale msiotaka wanalaaniwa. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 14, wasiotaka wanalaaniwa. Mungu ni mkali, sio mchezo. Mungu sio mchezo, ni Mungu wa majeshi. Kama hamtaki mtakiona cha moto. Hey, soma.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 14, Biblia inasema, msipokengeuka katika maneno niwaamruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia.
Hey. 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 Ndiyo.
Lakini itakuwa utakapotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Usipotaka. Usipotaka.
lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizayo hivi leo, ndipo nitakapokujilia laana hizi zote na kukupata.
Hey. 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 Hey.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Mutalaaniwa, nawaambia mtalaaniwa, mutalaaniwa, mtakiona cha moto. Wale mnajifanya wakorofi, wale wa Kristo ambao wanaifanya wakorofi, usikie laana hiyo, mtalaaniwa. Anawalaani Mungu yeye mwenyewe kuwapiga mikosi. Endelea.
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Hey.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Hey. Ndiyo. Hey.
Utalaaniwa ungiapo, utalaaniwa na utokapo.
Ndiyo.
Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo.
Hey. Hey. Ndiyo.
Bwana atakuambatanisha na tauni, hata utakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki.
Hey.
Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa kukoga, navyo vitakufukuza hata uangamie.
Hey. Hey. Ndiyo.
Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Hey.
Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie.
Hey.
Bwana atakufanya upigwe mbele ya adui zako, utawatokea juu yao kwa nia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba.
Hey.
Nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za duniani. Na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza.
Hey. Ndiyo.
Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasili na kwa pele na kwa kujikuna, ambayo hupati kupoa.
Ndiyo.
Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni.
Unapigwa kwa wazimu. Wazimu. Ndio maana mnaona anayeacha wokovu anakuwa kama punguani punguani. Mungu atuangalie. Kanisa tumuombe Mungu. Kanisa tumuombe Mungu. Mnaofanya bidii tuendelee mbele. Kama mimi ndugu yenu, toka niko shule ya msingi mpaka leo naendelea mbele, na nitaifia imani yangu. Nitaifia imani yangu. Nitaifia imani yangu. Tamtukuza Bwana imani yangu. Taishia vizuri imani yangu. Naomba Mungu anisaidie nimalize vizuri msimamo wangu tangu aliponikuta. Kuna wakati najiuliza nasema, Mungu, au ulinichagua toka tumboni mwa mama yangu? Mbona niko hivi? Kuna wakati najiangalia mimi mwenyewe. Toka nilipookoka sijawahi kupigana na mtu, sijaigombana na mtu, sijaitukana mtu. Wokovu wangu naujua. Kama nilikopa na nyenyekea, Sijawahi kumsema vibaya mchungaji yeyote aliyenichunga hapa duniani, mchungaji yeyote yeyote. Kama kuna mchungaji niwahi kumsema vibaya, ajitokeze. Mimi sijawahi. Sijawahi. Mimi niko kanisani kwangu na Yesu wangu. Basi. Sisemi vibaya. Wala askofu wala nani. Mimi niko na Yesu wangu. Nasubiri kuimarisha imani yangu. Na waomba mwe kama mimi. Yako mambo mengi ya kuendelea, tunaangalia kuzimu ni wapi. Kuna kuzimu jamani. Kuna kuzimu. Natamani tuwe na muda kidogo tumuombe Mungu. Tuliombee kanisa letu. Natamani ili kanisa liwe kanisa la Roho Mtakatifu. Ili kanisa liwe kanisa la Roho Mtakatifu. Natamani. Yaani nimekuwa na wazawaza, yaani napotembea natembea naliwazia kwamba Mungu, natamani hili kanisa liwe kanisa la Roho Mtakatifu, liwe linaongozwa na Roho Mtakatifu, liwe linafunikwa na Roho Mtakatifu, liwe linalindwa na Roho Mtakatifu. Simama juu sasa, simama juu sasa, simama juu sasa. Yaani natamani kwamba Mungu tusaidie. Maana kila watu na kanisa lao, kila watu na kituo chao, kila watu na kituo chao. Utakakohamia na huyo mchungaji huko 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 huko. Unashangaa pengine unaenda kanisani mchungaji anakuchumbia tena mshirika, naomba uwe hawala yangu. Hey, safari ya kwenda kuzimu. Wachungaji wanaelekea kuzimu, maelfu ya wachungaji, mamilioni duniani, maaskofu. Hey, Mungu tusaidie watu wa Mungu. Mungu atuhurumie. Watu wanalegea, unalegea. Subiri utatuona wenzako. Kila siku tunapanga mipango. Hey, napanga mipango imara, sio mchezo unavyoniona. Kama mngekuwa na funguo ya kufungua moyo wangu, fungueni, niangalie. Mngefungua muone kilichomo ndani. Yesu amejaa katika moyo wangu. Basi nataka nitembeage na Yesu wangu, niwe nalala na Yesu wangu, naimba nyimbo zangu, naimba. Jana nilikuwa na mamchungaji, atuanze kuimba nyimbo za zamani. Yaani wanaimba nyimbo za zamani. Za zamani. Wanaimba nyimbo za zamani. Nimekubali kumfuata yeye. Wimbo ni wa zamani. Anaimba huyu, anayeimba huyu ni wa zamani, na yeye tu ameuboresha, ila ni wa zamani. Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi, arudi. Nimekubali kumfuata ye, nimekubali kumfuata ye, sitarudi, arudi, sitarudi. Wanaweza huko mbele wakatokea watu wabaya wakataka kuwabadilisha imani kwa kutumia upanga. Je, wewe utafanyeje? Uko tayari kuchinjwa kwa ajili ya Yesu? Kuuawa, je, utakuwa tayari? Kama mnachelewa ibadani, unakuja ibada moja kwa mwezi, je, nyinyi mtakuwa tayari kuifia imani? Je, nyinyi mnaweza? Watu wenye tamaa nyingi kama hivi kuifia imani, Wakristo hawa wa saa hizi, je, wataweza kuifia imani? Wataweza kuifia imani? Wataweza? Je, wewe unaweza kumkiri Yesu mpaka mwisho? Mtu wa Mungu, nako kwenda tuliombee kanisa letu.
Ili kanisa liwe kanisa la Roho Mtakatifu, na kila baraka iwepo na kila neema iwepo. Liwe kanisa la Roho Mtakatifu, liwe.